Vipenzi vyangu mpo? Haya vipenzi, wakati umewadia, wakati wetu ule wa kuweza kujionea mavazi yaliyotukuka. Jamani, styling mpya zote ziko hapa wapendwa wetu. Yaani wewe kama hauja subscribe channel ya TZ Fashion umekosa mambo mazuri sana. Yaani kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, mpendwa wangu, na kuomba sana subscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Maana TZ Fashion sisi tunaleta mishono mizuri, yaani ile mishono very very classic zote utaweza kujionea hapa. Vitambaa vikali, vitambaa vizuri, vitenge, kanga, magubeli, mabaibui, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Haya wapendwa wangu, mabinti zangu, wa mama zangu, madada, karibuni sana katika channel yetu hii ipendwa. Tukaeni hapo chini tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujionea TZ Fashion siku ya leo tumeweza kukuandalia kitu cha aina gani. Mpendwa, yani siku ya leo TZ Fashion wamekuja na kitu kizuri sana. Wamekuja na kitu cha moto sana kwa sababu tutaweza kujionea mavazi ya couple, tutaweza kujionea vitenge vizuri, tutaweza kujionea mavazi ya wedding. Kwa hiyo hii video sio video ya kuipita. Unakaribia kufunga ndoa mpendwa wangu, angalia video hii utaweza kujionea styling mpya za mishono ya wedding. Na pia kwa wale ambao wanataka kuvaa as a couple kama familia au na mwenza wako, pia jamani, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Yaani usije ukaacha kuangalia video hii ukascroll. Angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea hayo mavazi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Leo nimeweza kukuwekea mavazi very very classic. Mavazi mazuri sana na styling mpya za mishono ambayo imeweza kutrendi utaweza pia kujionea katika video yetu hii. Haya wapendwa wangu, twende moja kwa moja kabla sijasahau mpendwa, kabla tujaendelea mbele kuangalia hiyo mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu, usije ukasahau kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu like zenu ni muhimu, comment zenu ni muhimu sana, kwa sababu nitaweza kujua na deal na watu wanataka mishono ya aina gani. Lakini kama hamtakuwa hamcomment, basi moja kwa moja nitajua labda mishono niliyoiandaa hamjaifurahia. Na pia vile vile tunapokea maoni na ushauri. Kama kuna mshono wote unautaka, kuna designing mpya umeiona huko unataka kujionea kwa wingi, wewe andika comment yako hapo chini kusema kwamba nataka mshono wa aina gani, basi na sisi tutaweza kukuletea moja kwa moja aina hiyo ya mshono. Pia vile vile kama unataka vitambaa vya kuweza kuchanganyia, unaweza ukaweka comment yako hapo chini kuandika kwamba nataka mshono wa vitambaa vya kuchanganyia, na sisi moja kwa moja tutakuletea. Kwa wale ambao wanataka mabaibui, pia nitaweza kuandaa mabaibui mazuri kwa sababu mabaibui yameweza kutoka kutrendi sana, mabaibui mazuri sana. Kwa hiyo nyie endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion, msiache kulike pamoja na kucomment na kushare video zetu ambazo tutakuwa tunawaletea hapa. Haya wapendwa, twende moja kwa moja kujionea mavazi ambayo, yani mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Tuanze moja kwa moja na vazi la kapo. Maana kapo nimeweza kuandaa siku ya leo. Hilo vazi la kapo ni vazi moja ambayo ni zuri sana, kama hivyo ambavyo tunaona hizo rangi zilivyokaa zimetulia. Yaani huo mshono ni mshono ambao umetukuka sana. Yaani ni mshono ambao ni mzuri mzuri sana, kwa sababu unakuta mtu amevaa black ama pia kuna simple dress kama hizo. Yaani magauni hayo ya simple dress hizo ni batiki jamani. Ehe, hizo ni batiki. Kwa hizo batiki ni nzuri. Na pia unaweza kuvaa short dress kama hivyo au unaweza kuvaa long dress na ukawa umependeza. Haya, kapo ni kama hiyo. Kapo hiyo ni kapo ya familia, ni mama pamoja na binti zake wawili wameweza kupendeza sana katika vazi hilo la kapo. Vile vile pia kuna mavazi ya kitenge ambayo nimeweza kukuandalia kama hivyo, ambayo wamechanganyia na lesi. Hiyo ni kitenge ambacho kimeweza kuchanganyiwa na lesi, ni kitambaa kizuri sana na kinapendeza. Haya, tuende tukajionee sasa yale mavazi ya wedding ambayo nilimeweza kukuandalia siku ya leo. Hayo ni mavazi ya wedding na ni mavazi mazuri ambayo unaweza kuvaa katika baby shower, birthday yoyote, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukawa ni umependeza sana. Unajua siku hizi mambo sio mambo mengi. Siku hizi watu wanavaga very simple na unakuwa unapendeza sana. Kwa hiyo ukiwa umevaa dress kama hiyo, ni short dress kama hiyo, ama pia long dress na ukawa unapendeza sana na unavutia. Na pia vile vile Tuamini kwamba rangi nyeupe ni rangi ambayo inampendeza sana mwanamke. Yaani ukiwa unavaa white color ni rangi ambayo inavutia kwa muda wowote ule. Sio lazima uvae ni wedding dress, lakini pia unaweza ukavaa as ni nguo tu ya kawaida, lakini ukiwa umevaa nguo ya rangi nyeupe unakuwa umependeza sana. Kwa sababu nguo ya rangi nyeupe unakuwa very smart unapokuwa umevaa, na ni nguo fulani hivi ni nzuri, haitajalisha ni gauni, sketi, short dress ama long dress, bali ni nguo nyeupe, ni nguo mojawapo ambayo mimi mwenyewe naipa namba 1. Twende tukajionee sasa mavazi ambayo unaweza kuchanganyia rangi kama black and white kama hivyo, ama unaweza kuchanganyia white and pink na rangi tofauti tofauti kama hiyo hapo ni peach and hiyo ambayo ina white and pink ni nzuri na inapendeza, lakini black and white siku zote huwa naipaga pia namba 1 kwa sababu black and white ni rangi ambayo inavutia. Na kama nilivyosema kwamba rangi ya white ni rangi ambayo mtu yoyote akivaa anapendeza, anavutiwa na hiyo rangi ya white. Msisahau tu kuweka komenti zenu wapendwa, kwa hiyo mishono ambayo nimeweka hapo, na pia ni mishono ambayo nimeweza kudiscuss. Kwa hiyo kama mishono ile ya wedding ambayo imepita ambayo nimeiweka, nimeielezea hapo, kama umeivutia, umeipenda, usiache kuweka alama yako ya comment kuashiria kwamba hiyo mishono umeipenda, na nitaweza kuandaa mishono mingi kama nitaweza kupata komenti nyingi za mishono ile ambayo nimeweka ya wedding. Kwa hiyo nikipata komenti nyingi basi nitaweza kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Pia vile vile kuna mishono ya blouse lakini ni ya kitenge kama hiko. Hiyo ni blouse lakini blouse yake si unaona ilivyo ni very simple, ni nzuri na inapendeza. Ni kitenge lakini ni kizuri sana. Hicho ni kitambaa. Hicho kitambaa imeweza kushonewa gauni la simple ambayo mtu yoyote anaweza akavaa. Haya, mama vijacho jamani. Mama vijacho sio lazima mtu uvae dera, lakini unaweza kuvaa nguo kama hiyo na ukawa unavutia sana. Hizo ni magauni ya heshima au ni simple dress, ni nzuri na zinapendeza sana. Hiyo ni mfano wa kacha. Kwa hiyo hiyo ni kacha kwa sababu tunaamini kwamba kitenge ni asili ya Mtanzania. Kwa hiyo kitenge ni, ukivaa kitenge unakuwa kama vile umevaa kacha. Kwa hiyo kitenge nacho ni kizuri sana, na kitenge unaweza kushona kwa design yoyote, yani ukampelekea design akakudesignia kwa namna vile ambavyo unapenda we mwenyewe nguo yako iwepo. Vile vile pia kuna trouser ambayo nimeweza kuziandaa kama hiyo ni trouser nzuri na inapendeza, si umeona hata hiyo top yake ya juu ni nzuri na inavutia. Hilo ni gauni la harusi ambalo unaweza kuvaa katika wedding yoyote na ukawa umevutia katika vazi hilo la wedding. Kama nilivyosema jamani, siku ya leo nimeweza kuandaa mishono ya wedding pamoja na mishono ya kapo. Kwa hiyo kapo tayari tumeshaiona na sasa hivi tupo katika mishono ya wedding ndo kama hiyo hapo. Kwa hiyo hilo ni gauni ambalo unaweza kuvaa mtu yoyote. Sina la ziada mpendo wangu zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana. Endelea kufuatilia TZ.